Wa mtu tu jamani, mimi nasaidia sana watoto yatima, nibaki kuwasaidia tu, sio tena unamchukua mtoto wa mtu tena unabaki kila mtu. Ndio maana nimekuambia kila mtu ana maono yake yeye au ana ways zake yeye za kuishi. Mimi bora niende nikatoe msaada, lakini sio kumchukua mtoto. Sijui amezaliwa na nani, sijui genes zake, sijui genetics. Alafu on top of that, kwa nini mbwa? Mimi mama yangu anapenda mbwa vibaya mno. Yaani mimi tokea mdogo kuna mbwa alikuwa, yani tumeishi na mbwa wakina sijui Spike huko wakina Kafu na Mbamwajui, lakini mimi ndo nimeishi nao, nimekuwa mpaka nilivyoanza kujitegemea nikasema kwamba ni lazima nifuge mbwa. Na nilikuwa nafuga mbwa, kuna kipindi nilifuga mbwa, nilikuwa na mbwa 18 ndani kwangu. Kwa hiyo nikawa hivyo nawafuga, nawapa wengine marafiki zangu, nawagawia hivyo, natoa zawadi. Kwa hiyo mimi kuwa na mbwa sioni kwamba ni kitu cha ajabu sana or whatever. Yani sioni kwamba ni basi ndio maajabu, kwa nini Wema anafuga mbwa au kwa nini? No. Na mimi Manunu I love her too much kwa sababu of course I'm a dog lover. Mimi sipendi nyau.